Hii ni UhondoTV, naitwa Asha Sani. Karibu mtazamaji, ni kujuze yale yanayoendelea kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu. Kufuatia kamati ya maadili ya shirikisho la soka hapa nchini TFF kumfungia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, afisa habari mwenzake kutoka upande wa watani wao Simba Haji Manara ameibuka katika mitandao ya kijamii na kuandika kuwa katika kazi hii kubwa ya kuusemea mpira wetu na kuendelea kupromoti, ila bahati mbaya haupo hivyo. Hatujawahi kuwa marafiki, ila wote tunafanya kazi aina moja, ingawa tunatofautiana uwezo na maarifa. Najua uliwahi kunitolea matusi machafu hadharani, najua uliingia kwa mbwembwe nyingi na kusema mimi sio mweledi na nyie mtaleta weledi mpya katika usemaji wa soka nchini. Lakini imani ya dini yangu inaniambia nisamehe na nilishakusamehe bro. Ninalokuomba tulia na rejea kuziomba mamlaka zifanye review kwa kesi yako, kisha lipa faini uliopigwa na nipo tayari kutoa pesa. Mnamo tarehe 27 Januari, kamati ya maadili ya TFF iliweza kutoa taarifa ya kumfungia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 3 ndani na nje ya Tanzania. Mnamo tarehe 25 Januari, kamati ya maadili ya TFF iliweza kutoa taarifa ya kumfungia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 3 ndani na nje ya Tanzania kwa kutokutii uamuzi wa kamati ya maadili ambao mnamo tarehe 28 mwaka 2020 alipatiwa uamuzi na kamati hiyo kutakiwa kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 5 na kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2, na uamuzi huo Bumbuli hakuweza kutekeleza. Haji Manara ni miongoni mwa wale ambao waliingia hatarini na kukutwa na makosa baada ya kamati hiyo kuketi, ambapo kwa upande wake alifanikiwa kuitekeleza adhabu hiyo kwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ndani ya mwezi Novemba mwaka jana.